Yesu wapi? Pesa wapi? Maana yake nini? Kama Mkristo unatakiwa uwe na akili kichwani timamu, uwe na Yesu sawasawa rohoni, lakini usikose pesa mfukoni. Maana ukikosa pesa mfukoni utakuwa mpiga vibomu. Unajua mpiga vibomu eh? Unamjua mpiga vibomu? Yaani mpiga vibomu ni yule blasa jelo, basi unajua siko vizuri sana. Mwambie jirani yako, akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Mkazie macho jirani yako bado. Mwambie nina neno la mwisho. Mwambie pesa haziingii zenyewe mfukoni. Lazima ufanye kazi kwa bidii ili pesa ndio ziingie mfukoni.
Amen.
Wala pesa haziji kwa maombi. Piga magoti mwaka mzima unaomba uone kama utapata pesa bila kufanya kazi. Funga mkono wako juu hivi. Sikwambii usiombe, nakwambia kazana kuomba, lakini wakati unaomba nenda kafanye kazi ili upate pesa. Yesu asifiwe. Tuondokane na hii aibu walokole, maana walokole tuna aibu fulani, eti mtu ukiokoka basi mimi ni mtakatifu Bwana, siwezi kufanya kazi za ajabu ajabu hizi, mimi ninaye Yesu moyoni. Sawa, unaye Yesu moyoni, pesa unayo? Wakati mwingine eti tunajifanya watakatifu sana, tunakuwa wavivu sana. Kuna watu wanakasirikia hapo. Wacha nirudi kwenye ujumbe. Ujumbe wetu wa leo ambao tunakwenda kuangalia unasema akili. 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 Ndio ujumbe ambao tunakwenda kujifundisha. Akili. Wangapi wana akili hapa? Wakati unanyoosha unaangalia jirani yako, wangapi wana akili hapa? Aha, kumbe ninaongea na watu wenye akili eh? Ah, kumbe ninaongea na watu wenye akili eh? Wote tuna nini? Tuna akili, si ndio? Safi sana. Leo ninaongea na watu wenye akili. Na leo ninazungumzia akili. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna kamsemo huwa wanakasema watu, wanasema akili ni nini? Akili ni nini? Kila mtu. Sasa mtu akinyoa upara hana akili. Ni kuna misemo mingine bwana. Waga kwa kweli inanishangazaga sana misemo mingine. Miongoni mwa vitu tulivyobeba wanadamu ni akili. Miongoni mwa vitu tulivyobeba wanadamu ni akili. Miongoni mwa vitu tulivyobeba wanadamu ni akili. Sasa swali la kujiuliza ni hili: je, akili ndiyo iliyobeba mwili au mwili ndiyo iliyobeba akili? Umewahi kujiuliza swali hili? Umewahi kujiuliza swali hilo? Ukikaa ukitafakari, akili ndiyo iliyobeba mwili ama mwili ndio uliobeba akili? Jamani, tunafundishana leo. Leo nataka tufundishane tena, tunafundishana kuhusu akili. Akili, tuamshe akili. Sasa nataka tuone mtu mmoja ambaye anaweza, watu watatu ambao wanaweza. Mmoja atasimama upande huu, mmoja hapa katikati atasimama, na mmoja atasimama huku upande wa kwangu wa mwisho huku. Naomba usimame wewe ambaye unaona unaweza, Kutafakari swali hili na kupata jibu. Swali linauliza, je, ni kipi kati ya hichi kilichobeba mwenzake? Ni akili ndio imebeba mwili au mwili ndio umebeba akili? Na mmoja atasimama hapo kwa kwaya hii. Unawasimama watu jamani. Tuko darasani. Asante, mmoja simama bado hapa katikati. Fanya haraka. Kipi kilichobeba mwenzake? Nimesahau na upande wa fundi mitambo atasimama. Kipi kilichobeba mwenzake? Akili ndiyo imebeba mwili ama mwili ndio umebeba akili? Sijaona huko mtu akisimama. Tufanye haraka, twende. Asante kwa kusimama. Asante. Naona kwa fundi mitambo wako sharp sharp. Huku nyuma yangu nitarudia baadaye. Bado sehemu mbili hapa sioni mtu. Asante. Safi sana dada kwa ujasiri. Hebu tumpigie makofi huyu dada. Hapo katikati ameamua kusema wacha nisimame. Na kwa baba wenzangu tena mnajiuliza. Wakina baba mpo? Tupo. Tupo kabisa. Sisi ni vichwa. Sasa vichwa, kumbe tayari kichwa kimeinuka. Asante sana. Nilikuwa nashangaa, sisi ni vichwa alafu bado tumekaa. Sasa tunataka tusikie majibu yanaweza yakalingana ama yanaweza yakawa tofauti tofauti. Kipi kilichobeba mwenzake? Je, akili ndio iliyobeba mwili ama mwili ndio umeubeba akili? Tuanze na pale, pelekee mic yule dada pale. Leo tuko darasani, leo tuna darasa zito sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nitajibu kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Akili ndio inayobeba mwili.
Yeye anasema akili ndiyo iliyobeba nini? Hilo ni jibu lake. Mungu akubariki sana. Jibu la kwanza linatuambia akili ndiyo iliyobeba mwili. Twende jibu la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Mwili ndio uliobeba akili.
Jibu la pili nasema mwili ndio umebeba akili. Asante sana. Jibu la tatu.
Bwana asifiwe. Mwili ndo umebeba akili.
Jibu la tatu linafanana na la pili. Linasema mwili ndio uliobeba nini? Akili. Twende jibu la nne.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili ndiyo imebeba mwili.
Aha. Jibu la nne linafanana na jibu la kwanza kwamba akili ndiyo iliyobeba mwili. Asante sana, kaa chini. Twende jibu la mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kibiolojia tunasema mwili umebeba akili, lakini sasa ili mwili ufanye kazi, unafanya kazi chini ya akili. Manake mwili ni kama una coordinate, unafanya mawasiliano ya mwili ili mwili, sehemu za mwili iweze kufanya kazi, au mawasiliano yote ya mwili yanafanyika chini ya akili. Lakini mwili umebeba akili, ila akili ndio inayofanya kazi.
Tupe jibu lako, tupe jibu lako kwamba je, ni nini kati ya hivi viwili, kipi kimebeba mwenzake?
Mwili umebeba akili.
Mwili umebeba akili. Asante sana. Najua ulianza kuanza kibiolojia, nilijua tu nitampata mtu ambaye atasema kibiolojia. Nilijua tu humu katikati lazima atatokea mmoja atasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa weka nukta hapo katika swali hili. Wakati tunaendelea kujifundisha, tutagundua na tutapata majibu. Katika haya majibu yote matano ambayo mmejibu, tutagundua kwamba wao wapi ambao wamejibu sahihi. Jibu limo humu na majibu yametoka huku, lakini sasa tutakwenda mbele tuthibitishe kwamba kipi kimebeba kipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yake mwambie akili. Mwambie tena akili. Haleluya. Haleluya. Sasa neno akili sio tu linasemwa sema ovyo, lakini neno akili Limetajwa katika Biblia mara 150. Neno akili limetajwa katika Biblia mara 150. Yesu asifiwe. Neno akili limetajwa katika Biblia mara 150. Yaani ukisoma Biblia, ukifanya utafiti wa kutafuta neno akili, limetajwa mara 150 likizungumza katika maneno tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli usiopingika kwamba katika uumbaji wa Mungu, ukweli usiopingika kwamba katika uumbaji wake Mungu alimuumba kila mwanadamu akiwa na nini? Yesu asifiwe. Huu ni ukweli ambao hatuwezi kuupinga, kwamba wakati Mungu anamuumba mwanadamu alimuumba kila mwanadamu na nini? Kila mwanadamu aliumba na akili. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo ni ukweli usiokuwa na mashaka kabisa kwamba wakati Mungu akimuumba mwanadamu mwanamume na mwanadamu mwanamke, aliweka kitu ndani yake kinachoitwa akili. Kinachoitwa akili. Kwa hiyo kila mwanadamu hapa tulipo sote tuna akili ambayo mtu yeyote aliwekewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu alikuwekea akili wewe. Mwambie tena, Mungu alikuwekea akili wewe. Muulize sasa, je, unazo akili? Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8. Kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu, lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi Mungu huwapa akili. Imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili. Ayubu sura ya 32 mstari ule wa 8. Nasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu, imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili. Sasa wacha tusogee. Hebu tuangalie nini maana ya neno akili.
Nini maana ya neno akili? Nini maana ya neno akili? Sasa wakati ninakuja nimesahau kamusi yangu na simuone yule mtumishi ambaye anayo. Naomba tafadhali kaniletee kamusi yangu ya Kiswahili. Asante sana. Tuangalie ili neno akili. Nini maana ya neno akili? Maana akili, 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 akili tunasema kila siku, si ndio eh? Akili, akili. Wakati mwingine unamsikia mtu anasema lione halina akili hili. Ila sisi hatusemage hapa, si ndio eh? Sisi hapa wote hatusemage eti lione hili litoto halina akili kabisa. Hatusemage hapa sisi, kule kwengine wanasemaga. Tangu darasa la kwanza mpaka akaenda chuo kikuu, yani yeye jamani one two, mpaka akapata nani yake ya udokta. Ana akili kweli kweli huyu jamaa. Mimi nimewahi kusikia hivyo. Wewe umewahi kusikia? Wangapi wamewahi kusikia kamsemo wako? Ah, ni wengi eh? Sasa swali la kujiuliza ndio hili. Elimu ndio akili eh? Kwa nini? Simama tuulize. Kwa nini kama elimu si akili? Hadi elimu ni akili. Ngoja nirudie tena. Elimu ni akili. Kwamba watu wenye akili, watu wenye elimu ndio wenye akili. Eh? Ah, naona kama watu wana sita sita. Hebu tutafute jibu tu, majibu kadhaa. Watu wenye elimu ndio wenye akili. Wangapi wanasema hapana? Aha, wangapi wanasema ndio? Eh? Hamna hata mmoja, nimebaki peke yangu. Unafikiri kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kwamba mtu mwenye elimu sio kwamba ndio mwenye akili peke yake? Unafikiri kwa nini? Umewahi kujiuliza hilo swali? Lakini ukikuta wenye elimu ambao ndani yake wana kiburi, yaani utakuta jamaa na soma mimi. Ananiambia nini? Wewe akili hauna. Akili hauna wewe. Mimi nimekutana nao sana watu wa namna hii. Nisoma mimi. Wameishia tu darasa la saba wewe. Utaweza kunifundisha nini mimi au kuniambia nini mimi? Darasa la saba. Mimi nimepiga miaka 5 mlimani pale. Basi anacheka hapa.